Na Mheshimiwa Robert Mbui, who is the minority leader and who must be still in the team. Hawa watu walisimama na ndugu yetu Riggy G. Wanafurahi. Mumeona Rigathi Gachagua? Mumeona Riggy G? Hebu msalimieni. Hi Kuso. Hi cousin. Mnamsalimia? Asanteni. Kabla pengine yangu ni niwapatie tu asalimie, nitaongea alafu nipatie dada yangu. Sijui kuna Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Oh, is here? Ah, kwa hapa. Eugene Wamalwa atawasalimia vile vile mtoto wa Ingo. Kumekucha. Ekukiema itukako inacha. Ujumbe wetu ya kwanza, tumepata nafasi nyingine ya kuongeza idadi ya wapiga kura. Tunataka watoto wetu wale wamefikisha miaka 18 wajitokeze wachukue kura. Imakuikomba itu nondo hesabu isu tuosa kura kabisa kabisa. Na tuibulania nasia Martha Karua, na tuibulania nasia Gachagua, na tuibulania nasia Muturi, kula zuisia niasia utoa Ruto nyumbani. Enye mweze tutue tukwatete Raila kwoko. Tuendete kelvandu tukwache Raila. Twinondo nake. Twinondo nake tiwo. Lakini ibinda yake yu ona twe kula sie mwezi bano. Mombe sie mwezi bano. Sasa lazima sisi tujikakamue, na Mungu ametupatia nguvu na uwezo wa kusema Ruto one term. Ruto one term. Nikisema Wiper mtatimba komboa Kenya. Wiper. Nikisema Wiper komboa Kenya. Nikisema komboa Kenya one term. Wiper. Wiper. Komboa Kenya. Komboa Kenya. Asanteni, ngoja Riggy G wasalimie kwa sababu siku umeingia. Alafu Martha pia.
Haya, waito mweyaseo,
Na hii ni Kabati, si ile ya Murang'a.
mweyaseo ĩngĩ, mwĩai nĩ mũceo, mavinda othe, mũrĩega andũ aitũ. Hi cousins, hi cousins, cousins hi. Si sisi ni familia moja? Si sisi ni familia moja? Si sisi ni makuzo? Cousin yangu Kalonzo amenialika, iko makosa? Iko makosa? Makazini wapendane wasipendane? Makazini wakae pamoja wasikae pamoja? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Mimi nimefika hapa kuja kusikiza ground. Hapa Kabati munasemaje? Ati munasemaje? Ati Kabati munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Sisi tumekuja hapa kurejesha heshima ya Kalonzo Musyoka na heshima ya jamii wa Kamba. Huyu Kalonzo amedhulumiwa na Raila miaka 15 na kufanyiwa aibu na madharau mpaka wakampeleka interview. Huyu Kasongo ametukana Wakamba, amesema nyinyi watu ya dengu. Wakati ya kulegeza heshima ya Mkamba imefika, ndio wakati huu. Harambee! Sisi tumekuja kuomba ruhusa tutembee na Kalonzo, tutafute serikali, na haki ya Mungu hatutarudi bila, si ndio? Huyu Kalonzo tukirudi hapa tutakuja na heshima. Mnataka tukuje na heshima, lakini nyinyi tugawane kazi, si ndio? Tugawane kazi, si ndio? Tugawane kazi. Mimi na Kalonzo, Martha, Muturi, Eugene, tuenda tukatafute kura nje. Nyinyi Wakamba mjipange hapa nyumbani. Mtajipanga.
Na njia ya Wakamba kujipanga nyumbani ni kuchukua kura. Ma-Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo, si ndio? Lakini ndio huyu Kalonzo Musyoka na sisi tufaulu, lazima mkuwe na kura, kwa sababu hiyo ndio bunduki na ndio risasi ya kutafuta uongozi. Hiyo kazi tumpatia, mtaweza hamtaweza? Tumwachie hiyo kazi? Haki ya Mungu, msiniangushe, msiniangushe. Si mnajua mimi ndio nilisukuma Ruto? Si mimi ndio nilisukuma Ruto mpaka akakuwa rais, alafu akanidharau, akanisaliti, akanigonga, na mimi haki ya Mungu nitamgonga. Nimgonge nisimgonge? Nigonge Ruto nisigonge? Kwanza nitagonga na ile nyundo kubwa, si ndio? Ni mwizi si mwizi? Ni msaliti si msaliti? Ni muuaji si muuaji? Mimi naomba nitembee na Kalonzo. Mumekubali? Mumekubali? Tutembee pamoja kama makuzo. Na mimi nataka niseme asanti kwa Mheshimiwa Nyenze, mjumbe wenu, si ndio? Huyu mama siku Kasongo alikuwa ananifukuza kazini, aliita huyu mbunge akampa shilingi milioni 5 anifukuze. Huyu Nyenze akamwambia kwende, hana pesa na hiyo pesa. Huyu mama ni muungwana si muungwana? Anaweza hawezi? Ashikiliwe asishikiliwe? Aendelee asiendelee? Pia mama county Irene, huyu mama Irene mnamjua? Ako wapi mama Irene? Huyu mama wetu pia alipewa pesa na Ruto anifukuze, akakataa. Mpigie makofi. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Pia huyu Senator Keo Wambua aliambiwa na Ruto akapewa milioni 10 anifukuze, akakataa. Ni mwanaume si mwanaume? Ashikiliwe asishikiliwe? So sisi tumefurahi, nyinyi mchunge kura hapa ya Wakamba. Mtachunga? Mtachunga? Sisi twende na huyu Kalonzo, na nyinyi mchunge hapa nyumbani. Mtachunga nyumbani? Si mumesikia Kasongo anakuja tarehe 20 pale stadium. Sasa pale mkiitwa mwende, na kwa sababu munaenda kusikiza uongo, lazima mulipwe kusikiza uongo. Kwani watasikiza uongo bure? Na bei tumeweka kali. Bei ya kusikiza uongo ya Kasongo ni shilingi 5,000. Tumekubaliana? Na akitaka umpigie makofi aongeze 3,000. Na akitaka ucheke uongeze 2,000. Yote ifike 10,000. Akishaondoka museme one, museme one. Kasongo anyolewe asinyolewe? Tumpangie tusimpangie? Tumunyoe pesa, si ndio? Harambee! Harambee! Mtakuja kunitembelea huko Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja siku gani? Hapana, wacha tusikizane. Hamwezi kanyanga Wamunyoro kabla hamujachukua kura ifike 4.5 million. Ikifika 4.5 million, muingie mabasi mkuje mkule mali yangu huko mlimani. Harambee! Harambee! Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Asanteni sana.
Thank you. Mheshimiwa Martha, dada yetu Martha apatiwe.